Zinapoendelea kushuhudiwa. Akizungumza wakati wa shughuli ya kutoa chakula cha msaada kwa waathiriwa, kamishna wa kaunti hiyo Hussein Alaso amesema wanaoishi maeneo ya chini wako katika hatari ya kusombwa na maji mvua inapoendelea kunyesha. Mshirikishi wa shirika la Msalaba Mwekundu kaunti ya Kirinyaga Martin Kagunda ameeleza kusikitishwa na hasara iliyosababishwa na mvua.
Karibu familia 2,000 wameweza kuathirika, lakini hakuna wale wako ambao kwa kambi la wameweza wengine wametoka baada ya maji kusubside, wameweza kurudi makwao, lakini kuna watu wachache ambao bado wanaishi na majirani yao na pia katika na familia wengine, na hao bado tunaendelea kumonitor na pia tunaendelea kuwasaidia.
Watu ni wengi, lakini sasa tuseme wale watu ambao maisha yao imeguzwa kabisa na haiwezi endelea, ile kwamba tunahitaji usaidizi wa kabisa kabisa, wanafika mpaka 700 kwenda juu. Na leo tunataka kushukuru Fortune Sacco sababu wamekuja kwa njia mzuri. Ni kweli hawezi guza kila mtu, lakini hiyo 200 shirika lingine likuja liguza wengine, tukisema ni kwenda hivyo, tutakuwa tumesaidia watu wengi zaidi.
Our objective is that we help them with food items so that someone can get something to eat. That's why we're here as a family, and we are asking those that also can come in and support. They are free to do so, because we will not be able to cover every